Mambo vipi wanangu, ni Jumamosi tulivu ya michuzi as usual, as normal. Leo imebidi ni cancel tiketi yangu ya kwenda Dar es Salaam kwa sababu niliona watu wengi mnalalamika, wachambuzi wa Dodoma umewaachaje, afu ni Jumamosi tulivu. Ikabidi nisogeze tiketi yangu kwamba nitaenda jioni, nitasafiri usiku, ili tu wanangu muweze kupata mwanga. Yamen, niko na wachambuzi wa Dodoma watachambua game za Jumamosi, na unaweza ukaona kabisa muda umeenda, tutazichambua muda ukiwa umeenda, na nita upload faster faster. Wewe unaoona video hii tayari umeshaona, na mvua inakaribia kuja, tunashuti katika mazingira magumu. Jamani, huu ni upendo wa hali ya juu. Naomba tu nitoe rai kwamba hawa wachambuzi wanavyochambua, wataalamu wa football, sio kwamba hicho wanachokichambua ndo kitatokea hicho hicho. Kwa hiyo utakachokisikia kwao, changanya na akili zako. Changanya na nini? Na akili zako. Watakachochambua hawa wataalamu wangu mimi sio kitakachoenda kutokea hivyo hivyo. Yeah, man. Wanaweza wakasema goli zitatokea mbili ikatoka nyau nyau. Kwa hiyo huu ni utabiri wa football, wanachambua kutokana na football jinsi wenyewe wanavyojua. Mvua naona inataka kukaribia, acha nianze faster faster na mchambuzi wa kulia hapa. Mambo vipi kaka?
Fresh, inakuwaje?
Kama kawaida.
Bomba bomba.
Mambo vipi mwanangu wa kushoto?
Safi kabisa.
Naona mvua inataka kutupiga, lakini acha twende tu chap chap. Leo umetuandalia nini?
Leo nimeandalia game nne za moto. Game nne ambazo ukikaa ukitulia, yani ukaweka mchuzi wa maana, unaondoka na chochote kitu.
Ndio.
Sema watu msilalamike sana kuhusu odds ndogo, odds ndogo hapa. Hakuna odds ndogo kwa muhindi.
Ni kweli.
Yeah, yani kitu cha
Ya, unaweza kukuta odds ya 1.30 na inachana.
Inachana. Kwa hiyo cha msingi wewe weka odds ambayo inafaa, ukiweka weka kibunda, chukua hela yako, pita hivi.
Timu hata tano kweli.
Sasa leo kwenye uchambuzi wangu nitaanza na game ambayo inapatikana kwenye ligi ya Spain, La Liga. Hii game bwana ni game kati ya Getafe na Sevilla. Hii game kwa jinsi ambavyo mimi nimeichambua, hawa jamaa wanacheza mpira, yani mpira wa pasi sana, na mara nyingi mpira wa pasi matokeo yake waga watu wanakutana sana yani. Kwa hiyo option ambayo ni nzuri hapa ambayo natakiwa tuende nayo, twende na booking ambayo inakuwa ni kadi, yaani kadi za njano.
Zipatikane ngapi?
Kadi za njano zipatikane nne tu game nzima.
Leo tutaenda haraka haraka, maana unaona mvua inataka kutupiga.
Kadi nne za njano. Alafu nimechukua pia game ya La Liga hii huko huko kati ya Villarreal na Valladolid hiyo ambayo hii game pia nimeweka kadi zipatikane kuanzia nne. Na odds nzuri tu, naweza kupita nayo. Game yangu ya tatu ambayo nimechambua hapa ni game kati ya Maribor na Domzale. Umeona bwana? Hii Maribor inapatikana Slovenia. Kwa hiyo game yenyewe ni ambavyo nimeangalia hii, huyu jamaa hajawahi kupoteza game hata moja. Kila game ni ameshinda, kila game. Kwa hiyo hapa tangu akutane na huyu jamaa head to head hajawahi kupoteza game hata hiyo. Na anacheza na mtu ambaye anakaribia kushuka, yuko nafasi ya mwishoni kabisa. Kwa hiyo hapa Maribor pita naye mazima. Mpe mazima ashinde. Sawa. Game ya mwisho ni kati ya Atalanta na Torino. Kama kawaida option ya Atalanta mnajua wote. Waga ni moja tu. Ni chuma pita hivi. Atalanta imemwekea yapatikane magoli mawili mechi nzima. Mimi kwa siku ya leo zangu ni hizo.
Asante sana ndugu yangu mchambuzi wa Dodoma, na kushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, unaweza ukaona hatulipwi, watu tunajitoa kuchambua his game yeah, man, na hatuhitaji kwa sasa any kind of payment, but mwanangu ametisha sana. Mnaweza mkaona mvua ndo hii hapa. Acha tumsikilize mwanangu wa kushoto hapa, mchambuzi ambaye mnasemaga huyu ndo ana roho ngumu, roho mbaya. Umetuandalia nini siku ya leo?
Eh bwana, kama kawaida leo nimeandaa game nyingi nyingi kidogo kama game tano tu. Umeona eh? Game tano hizi hapa, uhakika asilimia 98 99. Game ya kwanza hapa tuanze na game ya Genk anacheza na Beerschot. Sawa bwana. Ama bwana huwa wanafungana magoli mengi sana katika game zao ukiziangalia. Ukiangalia game tano za mwisho almost katika kila game zimetoka kuanzia goli tatu kuendelea. Sawa bwana. Hivyo kwa sababu ya haraka haraka kwa ajili ya mvua, twende hapa tumpe Genk apate goli mbili game nzima.
Wote wawili.
Genk maana yake achukue peke yake goli mbili. Sawa bwana.
Sio riski sana hiyo, mwekezaji?
Hapana, hii ni odds salama kabisa kabisa.
Mimi naona kwa wawekezaji msiokuwa na tamaa, game nzima itoe goli mbili. Mimi nawaonea huruma wanangu. Twende game inayofuata.
Haina shida. Game inayofuata tunachukua game ya Leeds na Cardiff City.
Ndio.
Ama bwana wanacheza Championship pale Uingereza, wanataka kupanda daraja kuja kucheza Premier League pale. Sawa bwana. Leeds wenyewe wanaongoza pale wakiwa nafasi ya kwanza wakifuatiwa na Sheffield United ambao nao wako fire sana, wanakuja kwenye ligi vizuri. Sawa bwana. Kwa hiyo game kwa haraka haraka, weka goli mbili game nzima, pita hivi. Sawa bwana. Weka goli mbili zipatikane game nzima, mengine waachie wachezaji, pita hivi. Game ya tatu twende kwa mwanetu PSV. Hawa ni mabwana kutoka Netherlands. Sawa bwana. Kutoka Netherlands hawa Eredivisie kule, game yao itakuwa ngumu sana, sio nyepesi, kwa sababu ukiangalia nature ya timu zao huwa zinashindana sana, zinafungana sana. Lakini huyu bwana PSV anahitaji kushinda hii game kivyovyote vile, ili kusudi ajihakikishie usalama katika nafasi ya kwanza pale, manake anacheza leo, mwenzake Ajax akija kucheza akishinda atamwacha pointi moja. Hivyo kivyovyote vile lazima aforce ushindi. Kwa hiyo kwa usalama zaidi weka goli mbili game nzima, zipatikane goli mbili game nzima, pita hivi. Game nyingine tunamwangalia Real Madrid. Sawa bwana. Madrid leo wanacheza na Espanyol. Sawa bwana. Hawa Espanyol, Barcelona na Madrid ukikutana game zao ukiziangalia hata kwenye rekodi huwa wanafungana sana. Yaani game nyingi unakuta kuanzia goli mbili tatu kuendelea. Lakini tukiacha tamaa, game hii hapa mimi ninavyokuambia, weka goli mbili pita hivi. Madrid game lazima ashinde kivyovyote vile, kwa sababu nyuma yake kuna Atletico Madrid ambaye naye anacheza leo. Sawa. Akija kuzingua hivyo nafasi itakuwa ngumu sana ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mpe Madrid apate goli au tia game nzima goli mbili, pita hivi. Lakini game ya mwisho tuangalie mabwana kutoka Saudia, Saudi Pro League. Hawa ni Al Ittihad, sawa bwana, wanacheza na Al Akhdoud, sawa bwana. Hawa kina Benzema wenyewe leo watahitaji kushinda kivyovyote vile ili waweze kuongeza competition katika nafasi ya kwanza na bwana Al Hilal pale, sawa. Kwa hiyo game kivyovyote lazima waforce ushindi. Kwa wewe ambaye sio muoga, tia direct win kwa Al Ittihad, lakini wewe ambaye muoga weka double chance au draw no bet, pita hivi. Ni game zangu ndio.
E bwana, inaona mvua imechanganya kweli kweli. Niwashukuru tu wachambuzi wa Dodoma na soon nitakuwepo Dar es Salaam, Mnyamwezi wenu. Watu wa Dar es Salaam, please, kama wewe ni mchambuzi Mnyamwezi usiache kunicontact. Naomba nikwambie tu kwa wewe mwekezaji, e bwana, usisahau kufanya kazi hii, ni extra duty tunasema, na ukipata mchuzi usiache kuwekeza, sio upate hela uende ukafanye anasa yame. Usisahau kuwasaidia watu wote ambao wenye mahitaji maalum. Najua ni pesa zako, sikupangii yame, na hii ni kuanzia umri ambao umeruhusiwa tu kucheza hii michezo. E bwana, mmetisha sana ndugu zangu wawekezaji, acha tukapambane na majukumu mengine. Mvua imechanganya hawa mabwana, naachana nao, lakini nitashoot clip ambayo ya utaratibu jinsi ya kuwapata hawa mabwana. Na waacha Dodoma. Mungu awabariki sana. Mvua inanyesha kama unavyoona. Tukutane usiku wa michuzi, usiku wa wakala.